Lam yakuni alladhina kafaru min ahli kitab wal mushrikina munfakin hatta ta'tiyahumul bayyinah rasulun min yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyimah.
Hasbuk, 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 hasbuk.
Innal ladzina
Tusomee Alqari'a.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-qari'atu mal-qari'ah wa ma adraka mal-qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthus.
Hasbuk, hasbuk, hasbuk.
Wa
Tusomee qul ya ayyuhal kafiruna.
Bismillahirrahmanirrahim.
Qul ya ayyuhal kafirun.
Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu. Lakum dinukum waliya din.
Masha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين.
إذا تتلى عليهم آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم إنا بلوناها كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
السماء ذات البروج
واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود.
أصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم تعلمون.
Changamoto kubwa kabisa ni gharama za kuweza kufanikisha jambo hili. Huwa tunaingia sana sana katika maofisi ya watu, na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mnapoingia katika ofisi, wanaowaona wanaweza wakawatafsiri vibaya kwamba labda hawa wanakwenda kuomba futari.
Kumbe hivyo sivyo.
Ni changamoto kubwa. Wiki moja na nusu iliyopita walikuja ofisini kwangu, tumekaa kulizungumzia hili swala, pamoja na kwamba niliwalaumu kidogo kwamba mnafanya hili jambo kwa muda mfupi na kwa mlipuko, ndio maana pengine mnakwama. Lakini nilipenda niliwapa mawazo kwamba mwe mnaliandaa mapema miezi mitatu kabla ya Ramadhani, ili tushirikiane kwa pamoja kuangalia namna gani tutafanikisha jambo hili. Lakini pia waliniachia changamoto hiyo ya kuandaa majina ya watu 10 ambayo mwakani inshallah kama tutakuwa hai, kwa sababu uhai sio wa kwetu, uhai tumewazima na Mwenyezi Mungu. Kama panapo majaliwa mwakani nimeandaa mimi hapa ghafla majina ya watu 10, wengine wapo hapa, wengine hawapo, ili tukipata fursa tukutane, tukae. Naamini katika watu 10 hawa kila mmoja akitoa 500,000 tutakuwa na fungu la milioni 5. Na mimi ningependa kabla hatujavuka mwaka huu, hii milioni 5 tuwe nayo katika akaunti ya umma, Umoja wa Maimamu. Sijui kama wana akaunti, tuje tuwakabidhi ili msije mkadhalilika tena maofisini kuambiwa kwamba mnawapa futari, kumbe ni jambo lingine.
Vijana wetu nyinyi ambao ndio mliotufanya tuwepo hapa, tuko katika kuwasikiliza, niwaombeni jambo moja: zingatieni yale walimu wenu wanaowafundisha.
Mengi amesema, niongezee kwamba tuyafanyie kazi yale ambayo yamesema. Kazi yangu kubwa ni kutoa shukurani. Mimi nitoa shukurani kwa kila aliyeshiriki hapa kwa hali na mali, hata muda wako uliotumia kuja hapa tunashukuru sana. Jaji wetu hapa amesema mashindano yanataka kudorora, sio kwenye usomaji. Mashindano yanataka kudorora mpaka tunaanza mashindano watu hawapo, mpaka tunaanza mashindano watu hawapo, tofauti na mashindano mengine. Mashindano ya mpira toka saa 5 mtu anaingia soko hili anakubali hata asile. Mpira unaanza saa 10, yeye saa 5 yuko ndani.
Naam.
Mshindi wa kwanza katika matokeo ya juzuu moja, mshindi wa kwanza ni Zeng Shang Makusa, miaka 10, toka Mbeya mjini, kapata jumla ya alama 90.
Mashaallah.
Naitwa Mustafa Abdallah Uthmani, nasoma katika Madrasatul Ittihad Mbeya. Nimechukua mshindi wa pili juzuu 10. Kweli nashukuru kwa kupata nafasi hiyo, kwa sababu sikutegemea kupata nafasi kama hiyo. Ujumbe wangu ninaotoa kwa wenzangu, tuhifadhi Qur'ani, tuongeze bidii, kwani Qur'ani ndio kitabu chetu na tukihifadhi katika vifua vyetu.
Anaitwa Zuberi Abdurrahman Said, ni mwalimu wa Madrasatul Ittihadi iliyopo barabara ya 4 Mbeya mjini, Soko Matola. Pia ni mwenyekiti wa umoja wa walimu wa madrasa katika mkoa wa Mbeya. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufanikisha kumaliza zoezi letu hili la mashindano ya Qur'ani mkoa wa Mbeya kwa salama, lakini pia nitoe pongezi kwa wale wote ambao wamefanikisha jambo hili, lakini nitoe pongezi pia kwa walimu wote ambao wameweza kuandaa wanafunzi hawa mpaka kuweza kufikia hatima ya mashindano yetu ya leo. Lakini pia ni washukuru pia vijana wetu ambao wameonesha ujasiri mkubwa wa kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jina langu ni Ustaz Ali Ahmadi, nafundisha katika kituo cha Ruma Islamic Center. Nimemleta kijana wangu katika mashindano haya ambayo yamefanyika hapa Mbeya na amefanikiwa kuwa mshindi wa kwanza katika kuhifadhi juzuu 10. Kwa kweli nashukuru na najivunia. Wito kwa vijana wengine wajitahidi zaidi na wao katika kuhifadhi Qur'ani.